WanawakeLive.
Mambo vipi mdau? Naendelea na zoezi la kuhamasisha kuchangia watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi kupitia Dar Mr. UK Marathon. Hapa nataka niwashukuru sana wadau wangu ambao waliona kwenye status yangu kupitia mtandao wa WhatsApp nilikuwa na share, na wewe nadhani utakuwa umeona kwenye Instagram, kwenye Facebook yangu nilikuwa na share videos ambazo nilikuwa nimeenda Muhimbili kutembelea wale watoto, ile wodi ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo nikawa ninazishare kwenye network yangu ya watu ambao wananifollow. Kwa hiyo kuna wadau ambao walirespondi kupitia WhatsApp na wakaahidi kuchangia. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Nina rafiki yangu anaitwa Matagi, yeye yuko Moshi. Yeye alichangia shilingi 100,000 sawa sawa na tiketi 5 na hata kimbia. Kwa hiyo hizi tiketi nitazigawa hasa kwa wale ambao ni wahanga wa tatizo hili la vichwa vikubwa na mgongo wazi. Wako wengi ambao walikuwa wanataka kukimbia lakini wakawa hawana uwezo. Kwa hiyo wale wadau ambao wanachangia na hawatashiriki, hizi tiketi nitawapa wale ili waweze kushiriki. Kwa hiyo nashukuru sana kaka yangu Matagi kutoka Moshi kwa kuweza kuchangia kiasi cha 100,000, ni hela nyingi sana. Nakushukuru sana Ruthi, dada yangu Ruth Bura kwa kuchangia 60,000. Lakini pia utashiriki pamoja nasi. Tiketi zako ni 2, moja inabaki na yenyewe pia tutampa au watu ambao wanahitaji kukimbia na hawana uwezo, hasa wale ambao ndio wahanga wa tatizo hili, walishapona, wako kwenye chama chao cha watu waliopata tatizo la vichwa vikubwa na mgongo wazi. Nishukuru sana dada yangu Naipwaki kutoka Same Kilimanjaro. Huyu ni katibu wa UWT Same. Asante sana kwa kuchangia shilingi 50,000 sawa sawa na tiketi 2.5. Kwa hiyo hizi tiketi pia nitazifikisha kwa hawa ndugu zetu ambao wanatamani kukimbia lakini hawana uwezo wa kufanya hivyo, na hasa kundi ambalo kama nilivyosema ni wale ambao walishaugua hili tatizo na wanaendelea kufanya advocacy kwa ajili ya jamii kuweza kuwasaidia na kujua namna gani ya kuchukua tahadhari ya kutokupata tatizo hilo. Wakina mama kabla hawajapata ujauzito watumie vyakula ambavyo vina madini ya folic acid ili wasije wakapata watoto wenye matatizo kama hayo. Mdau mwingine nakushukuru sana mdogo wangu Rabia kutoka Dodoma. Wewe ulivyoona tu kwenye status yangu ukasema, Dada Joyce, sina uwezo kwa sasa, lakini walau hata 10,000 si vibaya. Basi na yenyewe hiyo 10,000 nikichanganya na ile 50,000, manake tutapata tiketi 3 sasa ambazo pia tutaweza kuwagawia ndugu zetu wakaweze kushiriki kwenye hili tukio. Mimi binafsi nitanunua tiketi 5 sawa sawa na shilingi 100,000. Naamini pia na yenyewe itaweza kuchangia. Kwa hiyo jamani, hii video nilikuwa nataka kwanza kuwashukuruni nyie mliotumia michango yenu, imefika sehemu salama kabisa, tutaikabidhi. Lakini vile vile kwa kuwa nyinyi hamtashiriki, ninafikiri itakuwa ni wazo zuri wale ambao wamewahi kuugua haya maradhi ya mgongo wazi na kichwa kikubwa na wanatamani kwenda kushiriki kwenye hizi mbio ila hawana uwezo, niwafikishie. Kwa hiyo nitafanya hivyo na nitawaletea pia mrejesho. Lakini kwa yule ambaye kwa sababu shughuli yetu ni kesho, jambo letu ni kesho, na unafikiri kwamba na wewe ungependa kuchangia, nilikuwa na kitabu cha tiketi 50. Kwa hiyo unaweza ukachangia, tukaweza kukimbia kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watoto. Tiketi bado hizi hapa ninazo. Karibu, karibu sana.
WanawakeLive.